Mikoa inayoongoza Tanzania kwa wadada wenye chupi nyingi.
Yaani anafanya stoku kiasi kwamba ni msafi every time.
Yes. Watoto wa Kihaya unakuta chupi zake 100.
Kabisa. Mpaka nasahau kwenye kamba zingine sasa mtoto wa kwake.
Anasema kabisa kabisa, kila baada ya sekunde 3 anabadilisha.
Sure. Anabadilisha ingine.
Watoto wa Tabora
Tabora watoto wamejistiri wana chupi ni nyingi.
sana, unakuta vitoto vya hapo Kondoa na chupi zake 60.
Hapo kwa Mtoro Bereko aka Lago.
Ehe. Yes.
Ah, ana shida.
Sasa kuna watoto wa hapo Mbeya, Wanyakyusa.
Wambea na Wambulu mashabiana.
Tu unakuta ana stoki yake chupi 70.
Ukuta mtoto hapo enda Saki, mtoto hapo enda Gau. Ah, kabisa.
Ehe. Unakuja kwa watoto wa Zanzibari. Wazanzibari ni 100.
Zanzibari wanajistiri sana, ni 100.
Stoki ni chupi ni pisi 100.
Kila baada ya masaa 2 amebadilisha.
Amebadilisha.
Akienda kirudi amebadilisha.
Amebadilisha.
Pengine ni Meru.
Wameru ana pisi 50.
Yaani wa Meru akienda Mgombani, akienda kwenye mahindi na ingine na shozo mkawani.
Akichoma India anabadilisha. Akienda maana hapana mkawani sana.
Yeah.
Wachaga ni 50.
Nyochake na 50.
Ehe.
Anabadilisha kwa pattern.
Mpare ana chupi zake 2 tu.
Amebana matumizi maskini na mbili tu na ni nyeusi ti.
2. Nyeusi ti.
Alafu anavaa kwa kila siku 9 ndo anabadilisha.
Sana, yani kwa anabadilisha.
Alafu unafujia chupi mtoni, unatulia dagaa.
Alafu nakuta ni ile anapenda cheke cheke sana.
Ya mneti unapenda chandarua sana.
Ana ni nyeusi, ana nyeusi ile kwenye kufua anakuwa mzito sana.
Anakuwa mzito maana si kila baada ya siku 9 ndo anabadilika, imechacha sana.
Kwa nini?
Ya unaenda kufulia mtoni, tunataka dagaa wetu.
Kwa nini Mpare chupi 2 lakini?
Biashara kufulia chupi nyumba ya Mungu hatutaki.
Mpare chupi zake 2 anazipenda sana.
Sana na nyeusi ti hatujui.